Shukran, shukran, shukran. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Yeah, Harambee. Sawa. Asanteni sana. Watu wa Kendu Bay, hamjambo? Salamu alaikum. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Mimi kuja hapa leo na gavana kwa hii mchango ya kujenga, nasikia ni social house kwa Muslim community ya Kendu Bay, na nimefurahi sana kujua kuna Waislamu wengi sana hapa. Ehe, nimesoma hiyo document ya history na nimefurahi tena sana vile vijana wamesoma hapa Quran tukufu. Your Excellency the Governor, I want to pledge 1,000 copies of the Holy Quran kwa madrasa ya hapa, ndio watoto wa Kendu Bay wasome Quran inshallah taala. Na next year ukifanya Quran competition, I promise to come here and help them inshallah. Na harambee tutawafanyia inshallah. Mambo ya siasa nafikiri imezungumziwa, nilikuwa nafuata yale yamesemwa na Mheshimiwa Kaluma kwa lugha nasikia kutoka mbali. Unajua mimi ni mfuasi ya ODM. Ehe, na Junet amemaliza kila kitu. Mimi yangu ni kueleza tu watu wa Nyanza mjue ya kwamba nyinyi ndio bedrock support ya ODM, si namna hiyo? Na multiparty ilipokuja katika nchi yetu, kumekuwa na chama, vyama vingi, na kila chama iko na stronghold yake, si namna hiyo? Sasa nyinyi as the bedrock support, bedroom ya baba, mkianza kusambaratishwa baada ya baba, mtatu affect sisi wengine ambaye tulikuwa ni wafuasi wa baba, si namna hiyo? ODM katika Council of Governors, sio Azimio, ODM iko na 15 governors. Kwani Luo Nyanza iko na how many governors? There are 4. Wale 11 wengine wametoka wapi? Siondoke nyingine. Lakini wakianza kuona ya kwamba ati mnaanza kuwatishia wale wane wa hapa, wale wengine watakuwa na nyinyi. Hati nyinyi ndio watu wa kwanza kuanza kusambaratishwa, na sisi tumekaa ngangari. Is that fair? Is it fair? Yule mtu anataka kuwa governor wa Homa Bay na amejiamini akuje for nomination ya ODM, si namna hiyo? Yule anataka kuwa governor wa Siaya na amejiamini, kwa nini asishinde nomination ya ODM? Kwa hivyo lazima mu strengthen party kutoka hapa. In my mother tongue there is a saying, kuna hiyo kitu tunatumia kushikilia gourd ile ya maziwa. Inaitwaje hiyo? Sasa hiyo wakati unaanza kushona unashonesha from the bottom, si namna hiyo? So lazima hii regions ambayo ni stronghold ya ODM lazima zibaki ODM. Ya pili, nimesoma kwa magazeti hati wanasema ODM has suspended coalition talks with UDA. Mimi niko katika Central Committee ya ODM. I attend all those meetings.
Hakuna mahali tumesema tumesuspend talks na hakuna talks tulianza. Tumepeana intention ya kuongea. Hakuna ati mazungumzo zilianza zikakuwa suspended. Kile kitu iko, kuna a few overzealous UDA honchos ambao walikuwa wanaongeaongea vibaya, na tukasema hatuwezi kubali nyinyi ku disrespect sisi. Hatujasema tumetoka kwa broad based, tuko kwa broad based, na hatujasema hatuongei na UDA kwa coalition, bado tutaongea na tutasikizana, lakini tuna demand kufanya nini? Kuheshimiwa, si namna hiyo? Hiyo ingine yote ni propaganda ya wale ambayo walikuwa wanataka sisi tuachane na broad based, na hatuachi broad based. And as Junet has said, we do not need any advice. We do not need any unsolicited advice from Gachagua. And we will never solicit his advice. Never. Never ever. Kwa hivyo mambo yetu sisi tunadili nazo. Ya tatu, mimi kama chairman wa magavana wa Kenya, I serve with your governor here. Huyu msichana, huyu mama ni mama wa nguvu, na katika Council of Governors, for a first term governor anaheshimika sana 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 sana, na ndio sababu aliposema anataka kuhost devolution conference, si tulileta hapa devolution conference, mkapata faida nyingi, mkapata development nyingi, na kisha tena alileta nini? Ilikuwa ni which holiday? Madaraka pia mkafanyiwa hapa, si namna hiyo? Mimi siamini kutachaguliwa gavana ambaye kwa miaka 5 4 atafanya ile kazi Gladys amefanya Homa Bay in any county. Unless apate kiti kubwa kingine, alafu aseme sasa mimi nimepata kiti kingine kwa coalition na hii ya governor nimefanya hivyo. Kama anataka governor, mtakuwa mmejikosea msipochagua yeye with 99% vote. Wacha yule mwenye atasimama na yeye mumuonyeshe ya kwamba kiti nilikuwa ni kama ni ama post, si namna hiyo? Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Asanteni sana. And huko kwetu tuko na MPs wengi wa ODM. In Northeastern kuna magavana watatu, wawili ni wa ODM. Gavana wa Garissa ni wa ODM, gavana wa Wajir ni wa ODM. 2 out of 3. Coast karibu wote ni wa ODM. Kwa hivyo sisi wale wenzetu wawili watatu ambao wameamua kwenda kando kando nasi, na by the way mimi nawaeleza wengine walikuwa wanafanya shida hata baba akiwa alive. I know. And when baba was alive, they were given warning. Na kama hata baba angekuwa leo, some of them would not have been with us, wangetolewa, wangenyoroshwa. Na baba ndio aliamua Gladys achaguliwe kama chairman wa ODM. On the one hand wanasema ati hawa ndio watu wa baba. On the other hand wanatuita sisi ati hawa ni orphans. If you are calling us orphans, How are you closer to Baba than us? Na unatuita orphans? Kama Gladys ni orphan, how can they claim they are closer to Baba? Ati hao ndio ndio na Baba. Hao ndio sasa legacy ya Baba. Kwa hivyo hii chama tushikilie, sisi tutashikilia pande yetu. Kwa sababu ya muda, mmeniahidi mtashikilia chama. Mko tayari? ODM! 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 Asanteni sana, nimefurahi kuja hapa kuwa nanyi, na kwa sababu ya muda, Your Excellency, tungeanza harambee. Asante, Mungu awabariki.
So it's okay. I think, no, just stay so that you, let me just, okay.
No, you can go ahead with it.
Haya, wago harambee keluru besen. Aneno, ere weg harambee, dak uketnwa gimoro manyiso ni un ugolo ang'o. Weg harambee okuong oketi dong'. Koso? Gitang'nwa pattern. Sawa. Aneno ka treasurer.